Watu wa Mungu,
Amen.
na jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Milele na milele. Amen.
Tunapata hii muda mzuri, muda ya ajabu, kanisa la Mungu ambao Bwana Yesu ametupatia. Sijue niseme nini. Kichwa cha somo yetu sijue kama kuko mtu ambaye aliisoma inasema nini kichwa ya somo yetu ya leo. Kichwa ya somo tuko tunajifunza juu ya nini, kanisa la Bwana? Karibu ya ha?
Mungu akawaambia
Pombe
Warekabu
ya. Hakuna hata mtu mmoja mwenye anajua, na ndio sababu hakuna hata mtu mmoja mwenye tumealika.
Kichwa cha neno kinasema ya kwamba Mungu akawaambia
Mm.
Warekabu
Warekabu wanywe pombe.
Mungu akawaambia Warekabu wanywe pombe. Mungu akasema na wana wa Rekabi, Warekabi wapate kukunywa pombe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kanisa, hii testi kidogo inaonekana tuko mubitu vya mingi, tuko mubitu vya mingi. Inaonekana kama hatujishughulishe sana na mambo ya kimungu, hatujishughulishe sana na mambo ya kimungu. Niseme jambo la pili, dunia batu ba mingi bameniandikia na batu ba mingi bamechunga hii mafundisho, lakini iko ole sana kwa kuona mtoto wa kanisa ushindwe, na bamingi bamenilaumu, bamesema kwa nini ulitia afishe lakini ya kufanya sakisi unafanyaka ututilie nani verse biblique yenye inasema juu ya ile kusudi na shie tutafutishe. Nilikuya kupata na mile information nyuma, lakini wakati nilipatia wa kuandika nilijua kama nilituma verse biblique, kumbe sikutuma. Na juu ya ile ndio sababu ambayo sikurudilia tena kusema nifanyishe ba modifie kusudi batie ile verse biblique. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu akawaambia Warekabu wanywe pombe. Amena. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 35. Nitapendelea hapa, tutakuwa na siku nyingi, lakini nitahitaji leo tuishie kunane kumstari wake wa 8. Karibu kwa msomaji wetu mzuri, na Mungu apate kutubariki. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe kabisa.
Amena.
Soma kitabu ya nabii Yeremia sura 8 na mstari wa ngapi baba?
Anza mstari wa kwanza mpaka 8.
Tunasoma kitabu ya Yeremia sura 8 kwa mstari wa kwanza hadi 8.
Sura yake ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tutaishia pale kunane. Ya.
Soma kitabu cha Yeremia sura 35 mstari wa kwanza hadi wa 8 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Neno lile lililomjia Yeremia
Amen.
kutoka kwa Baba siku za Yoakimu mwana wa Yosia wa Yuda kusema, enenda nyumbani kwa Warekabu
Enenda nyumbani kwa Warekabi.
ukanene nao,
Ukanene nao,
ukawaletee nyumbani kwa Bwana,
ukawalete mpaka mnyumba ya Mungu. Tuseme kwa leo, uwalete mpaka mkanisa,
katika chumba kimoja,
katika chumba kimoja,
ukawape divai wanywe.
uwape divai wanywe. Tungelishia hapo, lakini sababu siku zetu ziko za kidogo sana kanisa, Na hii mnihurumie niseme mbele mama uendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hizi wakati niko nasikia moto ya Mungu iko inanipanda, niko nasikia uwezo wa Mungu uko ndani ya maisha yangu, na ningelikuwa na pesa kama nimeorganize hata mikutano mikubwa, nijidécharge, nihubiri habari njema inayoleta wokovu kwa watu wote, kumpata mtu tu mama atakaomwelekea Mungu. Niko nasikia mafuta ya Mungu, uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu uko unatembea ndani ya maisha yangu kila siku nachotwa leo, niko nasikia niko nafurikwa. Haleluya! Tungelishia hata hapa. Mungu akamwambia nabii Yeremia, wende katika nyumba ya Warekabi, uwatwae uwabebe katika hekalu, uwatie katika chumba hiki kimoja. Baada ya ile uwape wanywe pombe. Endelea kusoma mama. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Mama, endelea kusoma, wape wanywe pombe.
Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia wa Habasinia na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, na kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya wa Shalumu Bawabu. Nikawaweka
Sikiliza hapa kutano mpaka gisi utafika kumnane. Fatana hapa mama, utakuwa nasoma na mimi narudilia kusudi watu wasikie mzuri. Twende twende mama, rudilia ile tano mpaka gisi tutafika kumnane. Amen.
Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai.
Nikaweka bakuli iliyojaa divai, maanake katika kile chumba tena ya wakuu, haikuwa sema alienda kamata chumba ya watu ya lejaleja, akatayarisha chumba kikubwa tena kizuri. Mtumishi wa Mungu iko recommandé na Mungu. Mungu anamwambia ukamate wana wa Rekabu uwape pombe wapate kunywa. Sasa wakati alienda akapanda kule kuetaji, akatafuta ile chumba ya watu wakuu wenye walikuwa nafika kuhekalu, hiyo chumba yenyewe walikuwa wanawakaribishia, njoo akaenda akatengeneza ndani, kisha akawaandalia divai. Tuendelee mama mjakazi wa Mungu.
Nikawaambia, nyweni divai.
Nikawaambia mupate kukunywa divai. Sita.
Lakini wakasema,
Lakini wana wa Rekabi wakasema hivi,
hatutakunywa divai,
hatutakunywa divai. Mungu anasema, lakini wao wanasema hatutakunywa divai, hatunywi pombe sisi. Sikiliza, sikiliza.
Bwana.
kwa maana Yonadabu
Kwa maana Yonadabu
mwana wa Rekabu
mwana wa Rekabu
baba yetu
baba yetu
alituamuru akisema,
alituamuru, alituagiza, akatuambia hivi
msinywe divai
musinywe divai
ninyi wala wana wenu
nyinyi wala wana wenu,
hata milele,
hata milele musikunywake pombe.
Mhm.
Twende mama, twende mama, maneno iko mzuri sana, iko mtamu.
wala msijenge nyumba.
Sikiliza maagizo magumu. Ndio maana narudilia neno, watu ya Mungu mnihurumie. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana wenda mbinguni.
Amen, amen, amen.
Nakwambia siku ziko kidogo.
Hapa wanapewa maagizo mazito, sharti ya buzito, sheria zenye ziko ngumu, sheria za buzito sana. Sikiliza hapa, tunaanza pale kusaba. Twende mama.
Tunaanza tena 7 katika jina la Yesu.
Amena.
Amen. Wala msijenge nyumba,
Wala msijenge nyumba. Banaanza kumfasiria Yeremia maagizo ya baba yao enye alibambia. Twende mama.
wala msipande mbegu,
Wala musipande mbegu yoyote, muwe balimaji. Hapana, mie Mungu mimi nakatala.
wala msipande mizabibu,
Wala musipandake mizabibu.
wala msiwe nayo.
Wala musikamatake, musikwake na mastoki ya machakula, musitiake mastoki, musikwake na mastoki ya. Basikwake na gala, basikwake na stoki. Twende mama.
Siku zenu zote mtakaa katika hema,
Sikiliza, bali siku zenu yote nyinyi wana wa Rekabu, watoto yangu mie Yonadabu, mutekalaka tu muhema muda ya maisha yenu yote,
mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
ili mupate kuishi siku nyingi katika nchi mtakayoikaa ndani katika hali ya wageni. Nyiye musijengake nyumba, musikuwake na nyumba, muishi tu katika mahema, muishi ndani ya mahema, kusudi ya hii shauri yangu mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo Bwana anawapatia, ambayo mtaishi kama vile wageni, kusudi mupate kuishi mingi, mpate kuwa na masiku mingi. Musijengake nyumba. Maagizo mazito, maagizo magumu sana, kanisa la Bwana, ambayo baba yao iko nawaambia. Tusikilize mnane, kanisa la Bwana. Sikia sasa mwenye nianze kuruka, nianze kucheza, nasikia butamu ya maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Sikiliza mnane, tuishie kwanza hapa. Tutarudilia kesho na kesho yake.
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu
Sikiliza, wanamwambia Yeremia, na sisi tunaitii sauti ya Yonadabu, tunaitii, tunaishika, tunaikubali. Sikiliza.
mwana wa Rekabu
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu,
baba yetu
baba yetu.
katika yote aliyotuamuru.
Kwa hii yote hii maagizo iwe buzito, haiko tu ile ya kukunywa pombe ndio yenye tunatii, hapana. Yote yenye alituambia tunaitii sisi. Haleluya, haleluya, batu ya Mungu.
Amen, amen.
Yeah.
Tuwafikia pale mzuri.
Twende mama.
Kwamba tusinywe divai siku zetu zote,
Alituambiaka tusikunywake divai siku zetu zote.
sisi na wake zetu
Sisi na wake zetu, manake haiko kusema ni shie tu. Wakati tunaoa sisi wana wa Rekabu, ule bibi mwe tunaenda kukamata kwingine familia ingine yenye alizaliwa mjamaa ingine yenye biko na ideologie na maisha ingine, wakati anakuya mbele tupate kumuoa, inalomba apite mubrassage, inalomba tumusafishe kichwa, tumwambie sisi tunaishi hivi, maagizo ya Mungu ni hii, sisi maagizo ya baba yetu ni hii, hivyo ndio vyenye tunaishi. Ule mwenye anakubali njo mwenye ataishi na sisi, sisi na wake zetu. Tuendelee mjakazi wa Mungu, tumalizie, tusome neno, tuseme neno la Mungu.
na wana wetu
Na wana wetu
na binti zetu wanaitwa.
na binti zetu, hata kwenye batoto yetu bakinamuke banaenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii agizo Bwana Yeremia haiko ni kwetu tu sisi peke yetu, Lakini na kwa watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike, manake yeyote ambaye anaweza kuya mfamilia yetu anasema anataka kuya kutuonjoko na kutana Bukristu bumwa bwenye habuna mahana, bwenye habuna misingi, habuna mafundisho, habuna neno la Mungu. Alikutanana na Muislamu aseme no, ni Muislamu ule mimi ndio nitamuokoa na kuwa mwokozi. Lakini wana wa Rekabi walipewa maagizo, walipewa maagizo, wakasema hii maagizo haiko ni kwetu sisi peke yetu, bali pia hii maagizo iko kwetu sisi na wana wetu wa kiume na sawasawa wa kike. Kama unaweza kupenda mtoto mmoja kwa wana wa Warekabu, nasema unatafuta kwenda kuoa, ni lazima mbele uingie bakusafishe kichwa, upate kuwajua kama ni wanani. Njo leo unakutana Bukristu mwa mwenye hakuna mahana, unakutana mtu wa mafundisho ya kimashetani, unakutana ni mpagani aseme no, alinipendea mtoto no, namwachilia mtoto anaolewa, no nakutana no nashangilia unadundo na nani, lakini Warekabu walitii maagizo ya baba yao, wala sio maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya tumekuja kupatana na Bwana hadi ni deni. Tumekwisha kupatana na Bwana hadi ni deni. Acha nisome, acha niseme neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kama gisi tunatoka kusikia usomi, ikiwepo nilikuwa narudilia, sababu tuko na udhaifu wa kusoma neno la Mungu, tuko na udhaifu sana. Watu wa Mungu, natafuta kusema hivi, Mungu akawaambia Warekabu, akamwambia Yeremia, ukamate wana wa Rekabu uwaambie wanywe pombe, lakini hawa wana wa Rekabu walikuwa na maagizo ya baba yao ambayo walikuwa wanatembelea hako, agizo ya baba yao. Nirudie nyuma kidogo, kanisa la Bwana. Huyu Yonadabu mwenye anaagiza batoto yake hivyo, hii mafundisho aliipataka kutoka kwa baba yake, baba yake ambaye anaitwa Rekabu, njo alifanyaka kumwagiza. Sikiliza hapa, kuko maneno mazito. Ingawa huyu Yonadabu alikuwa rafiki sana ya mfalme Daudi, huyu Yonadabu ni mtu ambaye alikuwa nakula kwa meza ya pamoja na mfalme. Huyu Yonadabu ni mtu ambaye alitumika katika ufalme wa Daudi na alikuwa mtu wa karibu sana ya Daudi. Aliishi mnyumba ya ufalme, kazi yake alitumika ndani ya ufalme, alikuwa nakula pamoja na mfalme, lakini katika siku zake, wakati anataka kufa, anaita watoto yake, anawaambia watoto yangu, mkaribie hapa, mupate kunisikia maagizo yenye mimi nataka kuwapa hapa. Acha uchanganikiwe, acha nichanganikiwe. Aye weye mtu mwenye unaishi katika nyumba ya ufalme, unakula pamoja na mfalme, unaishi katika nyumba ya ufalme, unaishi mnyumba ya kifahari, unaishi katika maisha ya kifahari, namuna gani unaweza kuya kutupatia maagizo kusema tusijengake nyumba?
Halo,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena hii ni maagizo, haiko maagizo ya muda, ni maagizo ya milele, ya milele, ya milele, ya milele. Musijengeke nyumba. Weye baba unaishi katika nyumba ya ufalme. Weye baba, maisha yako yote unaipitisha katika nyumba ya ufalme, unakula vinono, unaishi maisha mazuri. Namna gani sisi unaweza kutuagiza sisi watoto yako ya kwamba tuishi katika hema? Ni ulizo yangu kwako, ni ulizo yangu kwangu. Nataka uchanganyikiwe leo. Halo, vinaeleweka vile?
Hata hii shilingi wapi sikuielewa.
Anawaambia hivi, wala musipande mizabibu, musiwe na shamba ya mizabibu. Baba iko na agiza, na hii ni agizo ya milele, musiwe na shamba ya mizabibu, wala musipate kukua kusema sema tuliprofite leo, tunakamata tunatia stoke na sio tunaanza kuwa na mastoke sawa gisi wenye tuko tunaishi. Unaweza bakia mwezi mzima mnyumba na hautahangaikaka, uko na chumvi ya mwezi mzima, uko na maisha yako yote una yeye akawaambia hapana, japo yeye baba aliishi katika nyumba ya ufalme mwenye hawajue kuhitaji chakula, chakula kinakuwaka kila siku. Tuko pamoja, kanisa la Mungu.
Amen.
Bali siku zote mutakaa katika hema, siku zote nyie mutabakia katika hema, na kwa maisha yenu musisubwatake kukunywa pombe. Hii ni agizo ya umilele.
Ndio.
Amen. Nataka sema kidogo tu juu ya njia ya Ukristo, juu ya njia ya Ukristo kanisa. Mkristo, alama ya kwanza ambayo utamjua ndani ni mtu ambaye anajua kutii na kushika maagizo. Mkristo, alama utamjua ndani ni mtu mwenye anatii sheria ya Mungu. Mkristo, alama utamjua ndani ni mtu mwenye anaheshimu neno la Mungu. Ule ndiye Mkristo. Kwa katika mambo yote, ikiwepo unaweza kosa utiifu wa neno la Mungu, wewe sio Mkristo. Njo ile kitabu ya Ufunuo nasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Leo tuko na watu ambao unakutana kwa sehemu wanatii agizo, wanatii sheria kwa sehemu, wanatii neno la Mungu kwa sehemu, na ingine wanaiona kuwa ni masharti na sheria zenye ziko nguvu. Njo watu wenye tunayala nao, na unakutana mtu iko na justifie, iko na tetea ile udhaifu ambayo iko ndani ya maisha yake. Nisikilize, ulisikie neno la Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Yeremia, uambie wana wa Rekabu wapate kunywa pombe. Yeremia naye katika agizo la Mungu anakamata, anakusanya wana wa Rekabu, anawaleta ndani ya hekalu, anawakamata, anawaikalisha pale, analeta mabakuli za pombe, anabatilia pale, na anakamata anajaza, anabatilia makopo, kisha anawaambia mupate kunywa. Wana wa Rekabu anamwambia, ijapokuwa ni maagizo ya Mungu na unatuleta ndani ya hekalu, lakini hii siyo sheria ya baba yetu, siyo njo maagizo ya baba yetu. Sikiliza hapa, Mungu na baba, ijapokuwa siyo neno la Mungu, lakini hili neno ni neno lenye baba alifanyaka kutuagiza. Sisi Wakristu hatuna baba mwingine, baba yetu ni Mungu, Na neno la Mungu ndilo agizo letu. Bwana Yesu asifiwe. Aba watu wakasema sisi hatuwezi kukubali. Acha nikupatie andiko moja kusudi tuendelee. Kitabu ya Wagalatia mama, kitabu ya Wagalatia 1 usome 8 na 9 yake. Kitabu ya Wagalatia. Karibu mama.
Amina.
Amen.
Tunasoma kitabu ya Wagalatia 9.
1:8 na 9 yake.
Tunasoma Wagalatia 1 mstari wa 8 na 9, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wala si nyingine.
Hapana, kitabu ya Wagalatia sura yake ya kwanza mstari wa 8 na 9.
Tunasoma Wagalatia sura 1, Wagalatia 1 sura 8 na wa 9.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, laaniwe.
Rudilia tena mama, rudilia tena watu wa Mungu wasikie.
Tunasoma Wagalatia 1 hadi 9, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Maliza, maliza mama yangu, maliza tukomboe muda tupate neno ya kusema.
Tulivyotangulia kusema,
Kama vile tulivyotangulia kusema,
na sasa nasema tena, mtu awaye yote, mtu awaye yote akiwahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, alaaniwe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza neno la Mungu hapa. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atakaowahubiri nini injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Na alaaniwe. Mkristu ni mtu mwenye anatii maagizo, na hawa wana wa Rekabu wako mfano kwa kanisa la Mungu. Ni watu ambao walimuonesha Mungu tunatii maagizo ya baba yetu, na agizo ya baba yetu ni ya milele. Lakini tuko na batu benye biko na maagizo ya Mungu kwa muda na wakati, bakikutanana na changamoto ya maisha, bakikutanana na changamoto ya dunia, banatoka mu maagizo ya Mungu. Sikiliza, Paulo anarudilia kusema hapa, kama tulivyotangulia kusema na sasa, ni kitu yenyewe anathibitisha. Mkristu ni mtu mwenye hawezi kutoka katika maagizo kanisa. Mkristu ni mtu mwenye hawezi kuacha maagizo. Wakati Yeremia anawakuia, anawaambia kama Mungu njo mwenye ananituma, wanasema okay. Mungu njo anasema mupate kukunywa, okay. Lakini maagizo ya baba inasema nini? Leo tuko na walimu wengi ni wajanja, wenyewe wanatupotosha, wanatuangusha. Leo manabii wenyewe wanatokea kudunia na walimu wako wengi, wanatuletea mafundisho ya kimapepo na mafundisho ya kimashetani yenye haina misingi ya Biblia, haina misingi ya neno la Mungu. Lakini kwa sababu tunaona kama iko na avantage kwetu, sababu tunaona ya kwamba inatusaidia mulibertinage yetu, mukukuwa na uhuru yetu, batu ya Mungu. Na hii niko nalia sana kwa kanisa la Mungu, na niko naliombea kanisa la Mungu usiku sawa vile mchana.
Sisi wa Afrika tutahangamia hapa na hautamuona Mungu. Na Mungu ametupatia bahati ya kuwepo na bonde la baraka, tutangaziane ukweli wa neno la Mungu. Batu ya Mungu, usiendelee kuishi katika ignorance. Tunafika hapa unakutana Wakristu, tunaanza jicomporter sawa na sawa sawa na hapo bandugu yetu bazungu. Nilifurahi nikaféliciter pasteur wake wa kule Jokkmokk. Sasa tunaingia kumeza ya Bwana, batoto banataka kuya kukaribia meza ya Bwana, anaenda na bagusa kichwa, anabambia mubarikiwe, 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 akabafukuza. Lakini tunayala na makanisa mengi hapa, unakutana batoto yo kila yeyote, awe mlevi, awe mbaraga, awe nani, mwalingia mkanisa ale anakula meza, unakutana hakuna hofu, hakuna boga, hakuna kutetemeka. Batu bameacha maagizo, batu bameacha maagizo. Watu hawakumbuke ya kwamba neno la Mungu linasema nini, kwetu tuliishi namna gani, misingi ya injili yenye tulipokea kwetu. Sasa nakuya kufika hapa, nilisikia pastor mwana sema seme no, hawa bazungu biko mzuri sana, hawa bazungu. Na mimi nakumbuka hii, mimi naisema, nakumbuka wakati yenye tulianza kuambiana hapa juu ya watumishi, wanasema no, hii makanisa ya bandugu yetu hapa, hapa balombake moja ya kumi, hapa balombake sadaka, hapa balombake nini na nini, na unaweza toa tu gisi vyenyewe unataka, gisi vyenyewe unapenda. Kanisa la Mungu wanakupatia liberté, ndiyo, na wewe unakubali hilo, nasema sawa na kadhalika, lakini haujua misingi ya hawa watu, haujua misingi za kanisa. Hapa limetembea na sheria ya serikali. Ni serikali ndio inaongoza kanisa, na nikupatia information aba bapastere yote banaona ni polisi za nchi, ni polisi za nchi, ni batu wanatumika kusécurité ya nchi zao juu ya kuchunga misingi ya nchi yao. Lakini sasa wakati wao unakuya unawazia haba wamtumikie Mungu, haba wanatumika ni kazi, ni kazi njo banakuya kukazi sawa gisi jana sikuonekana kukanisa, nilikuwa kukazi na habo na habo, hiyo ndio kazi yao. Haiko kusema bako batumishi banekala pale sawa batumishi ya serikali. Sasa wakati mtu mwenyeko na wito na mie mtumishi wa mshahara, hatuko sawa. Kanisa la Bwana, hatuko sawa, hatuna maagizo ya Mungu. Neno la Mungu lenye tulilijua kuwa ni kweli, tunadanganywa leo, tunakokotwa, tunaburutwa. Batu banatuambia hivi na wanasema mbo ile njoo, ile njoo. No, haukumbuke maagizo, haukumbuke neno la Mungu linasema nini, kanisa la Bwana. Mehawa wakasema, ijapokuwa ni Mungu anasema, lakini wakasema baba yetu, baba yetu. Hata ni maagizo mazito, maagizo mazito, lakini hawakujali. Walipata kujali ya kwamba baba yao aliwaambiaka nini. Banafika Mungu njo anasema, lakini banamwambia Yeremia kwa maagizo yenye baba alitupatiaka, kwa mashauri yenye baba alitupatia, ijapokuwa ni mazito, ijapokuwa ni magumu, lakini sisi hatuwezi kuenda kinyume ya maagizo ya baba.
Baba yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuacha maagizo ya baba, na hii maagizo yenye baba alitupatia hakusema ya kwamba anasema na sisi peke yetu, alituambia ya kwamba na wake zetu na watoto wetu na watoto wa kiume sawa vile watoto wa kike, shie bote tuko mwa hii mkondo ya maagizo ya Mungu. Kanisa la Bwana, ulisaachia maagizo ya Mungu wapi? Sisi tuko watu wenye tunashika sheria ya Mungu, tuko watu wenye tunashika, tunatembelea katika sheria ya Mungu. Tuko watu wenye hatuwezi kuacha maagizo. Tunajua ya kwamba kila siku inachoitwa leo, neno la Mungu linatuamuru nini, tunapaswa ishi namna gani, tunapaswa kuwa namna gani, tunapaswa kutembea namna gani, na tunapaswa kufanya nini. Hiyo ndiyo sheria ya Mungu. Lakini tunafika hapa Bulaya, wengine wanaona tunakuwa mbinguni. Wewe ungelisemaka sasa hapa njo kwenye mimi nataka kuvunja mfupa, ungesemaka sasa mimi natafuta kuprofiter, Mungu njo anasema tupate kukunywa pombe, Lakini Paulo anatushauria, anasema hata kikuwepo ni malaika kutoka mbinguni ambaye anaweza kutuletea mafundisho yaliyo kinyume na haya, kinyume na hii tuliyoyasikia, na laaniwe. Hawa wana wa Rekabu wakasema hii siyo agizo, hii siyo shauri, hiyo siyo njia yenye tuliamini, hiyo siyo njia yenye baba yetu alitoa. Biko na confiance na baba yabo. Batoto baache sheria ya baba. Je, batoto ba mko na masikio mazito, mko na masikio makubwa, mpende kufuata sheria ya baba, mpende kufuata sheria ya mama, na kuambia utaulizwa na Bulaya yenyewe nakuya kupata liberte.
Amena.
Bulaya inaniambia, Bulaya inasema, Bulaya inaniambia, Bulaya inasema sawa sawa. Ndio maana nakutana bila kuwadanganya, hiki kizazi kimelaaniwa, kimelaaniwa. Hii vizazi vinalaaniwa. Kanisa la Mungu, mwikale hapa na mko najua hivyo, kama tuko katika vizazi vyenye vinalaaniwa, vizazi vyenye havina aibu. Watu wanaweza kubakia uchi mbele ya baba yake, anabakia uchi mbele ya mama yake. Mtu anaweza toka iko uchi ndani ya nyumba yao na anatembea huko, nakutana bumangua habana aibu huko, nakutana baba na mama biko naenda bana nao fasi bwana, ni laana. Kanisa la Mungu ni laana. Sisi venye tunashika maagizo ya Mungu, hakuna siku, hakuna siku na haitakuwaka katika maisha yangu. Hasa unione kwanza promese mtoto yangu wa mwanaume sema unione mi na yeye tuko kuplage, tuko tunana, haiwezekane. Maisha yangu yote na gisi nitarudia kwa baba. Ile andiko yenye nasema mtoto wakati anapoona aibu ya baba yake wala ya mama yake apate kulaniwa. Bazetu bazungu balivitoshaka vile vyote, na unakutana ni Bakristo, na tuko na mtumishi mmoja wetu humu mkanisa mwenye siku moja sikiaka kuniambia, kaniambia balienda kanisa yote mzima, bakendaka siku moja kuplage, banenda nao na bapastere na bamama pastere na banani, habavale hata kitu. Yakiwepo iko katikati yetu, anaweza kutushuhudia, anaweza kutuambia. Akaniambia mimi nilishitukaka kanisa la Bwana, nikashituka. Lakini sisi tuko watu ambao tunatii maagizo, tunatii sheria ya Bwana. Sikiliza hao watu wanawaambia muda wa maisha yao yote wasijengake nyumba, batoto banakubali. Banabambia muda wa maisha yenu yote mutaishi katika hema, batoto banakubali. Hamutalimaka, batoto banakubali. Kanisa la Bwana, sababu sitaki kuchangachanga, ningelisema kidogo tu hapa nipate kumalizia. Mungu baba yao alipenda kuwafundisha kwa mfano wa kanisa, batu wanapaswa kuwa na imani kila siku kumtegemea Mungu. Hatuishi juu ya makazi, hatuishi juu ya manyumba, hatuishi juu tuko Bulaya, hatuishi juu ya social, lakini tunaishi juu ya Mungu. Alipenda kufundisha watoto wake wajue kumtegemea Mungu kila siku ya maisha yao, wasizani yake ya kwamba wako wanakula juu ya nguvu, lakini wako wanakula kwa jinsi neema ya Mungu. Huyu Mungu ambaye anayehangaikia ndege za angani, Mungu mwenyewe anapatiaka watoto wake, anapatiaka ndege za angani chakula. Sembuse sisi, sembuse sisi, sembuse sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme kidogo nimalizie. Niko na kilio sana juu ya huyu mtumishi wa Mungu Bene. Ukisikiliza mafundisho yenyewe alifundisha jana, alifundisha maneno mazito. Kwa kumwelewa kwako hauwezi kumwelewa kwepesi.
Mhm.
Kutambua maandiko yenyewe alikuwa anasema, kama hauna ufunuo na elimu hauwezi kumwelewa. Lakini hiki kipawa uone jinsi shetani iko na kichezesha, sina woga kusema hiyo. Unakutana mtoto iko na kipawa kikubwa kenye kinaweza saidia kanisa, lakini yeye peke hajijui. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sisi tunaishi katika maagizo ya Baba. Ulimwengu haiwezi kututoa. Hakuna kitu chochote kenye kinaweza kutufanya twende kinyume ya maagizo ya neno. Lakini dunia leo inakuya na unakutana na akili yako kabisa, unazoona kama injili yenyewe tulipata kwetu na misingi yenyewe tulipata kwetu iko ya bure. Ndio maana haba watoto yetu tunaweza kuwaelewa, tunabasaidia.
Na ndio maana hatuwezi kuachilia mtoto wetu afanye karonge kidogo na lomba, tunamuita, tunamsaidia, tunamkorije, tunamwambia hapana, neno la Mungu alisema hivyo, sababu abo benye biko banakuya kuona banaanza kufunguka macho yenyewe biko na wazia ni injili, sio injili, sio neno la Mungu. Batu ya Mungu kefulia wewe mwenyewe ulitoka na maagizo ya baba kwetu, unakuya kufika hapa, mtu anakuambia Mungu anasema hiyo njo mtu anapaswa kuishi hivi, njo vile mtu anapaswa kukua hivi, njo venye mtu anapaswa kujicomporter. Lakini neno la wana wa Rekabi wakasema iwe ni Mungu, lakini sisi tuna maagizo ya baba, hatunywi pombe, na kutuambia aseme leo tu ni agizo ya milele, ni agizo ya milele. Kila Mkristo anapaswa kushika neno la Mungu. Kuna siku ya afya, kuna siku ya magonjwa, kuna siku ya nguvu, kuna siku ya udhaifu, kuna siku ya kupata, kuna siku ya kukosa, kuna siku ya furaha, kuna siku ya kilio, lakini sababu agizo yetu ni agizo ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuacha wala hatuwezi kupungukiwa wala hatuwezi kupungukia, sababu tuna maagizo ya milele. Ikiwapo tunaweza kuwa msituasio ya buzito, hatutamwacha Mungu. Tunajua maagizo ya Mungu inasema nini kwetu. Ikiwapo tunaweza kuwa na furaha, tunajua maagizo ya Mungu. Mungu anatuamuru nini? Mungu anasema nini? Mungu anataka nini? Na mimi sawa vile Mkristo ninawajibika kufata kufanya nini? Amen.
Amen.
Kesho tutaendelea, watu ya Mungu.
Amen.
Wana wa Rekabi wakasema sisi hatunywi pombe. Wanakatalia Mungu, wanamwambia Yeremia, sisi hatunywi, tunashika maagizo ya Baba. Nataka kukuuliza kanisa la Mungu, wewe mwenye haushike maagizo, haushike neno la Mungu. Mama kimbia mbio tumalize minute naishi. Soma tu ile mnane yake, soma tu ile mnane yake, soma ile mnane mama ya ile wa Yeremia, yale Yeremia 35. Soma tu mama, tupate kuomba Mungu. Mjakazi wa Mungu uko pale? Karibu mama, soma Yeremia tu ile 35 mstari wake wa 8. Haleluya.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 35. Kwa unana wake tunasema katika jina la Yesu.
Amen.
Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu.
Nasi tumeitii sauti aliyotuagiza Baba, katika jina la Yesu. Lisaidie kanisa lako kutii maagizo, kutii sheria, kutii neno lako. Watu wako katika hali ya yekayeka Baba, hawana misingi yoyote. Nami ninaliombea kanisa lako katika jina la Yesu, kama gisi hawa wana wa Warekabi mtakatifu wa Israeli walitii shauri ya baba yao, walitii neno la baba yao, walitii maagizo ya baba yao. Kanisa lako alilitii neno lako Mungu. Watu wako muhewa, watu wako wamekuwa yuluyulu, watu wako wanafananishwa na boti ambayo iko juu ya maji inayumbishwa na zoruba. Mtakatifu, hawana misingi yoyote, hawana position yoyote, hawana agizo wala hakuna neno lolote ambalo limefunga maisha yao Bwana. Hawana roho ya kujizuiza Mungu, wala hawana mipaka. Ninawaombea mtakatifu wa Israeli, kama vile kanisa lako Mungu Bwana wa neema, fanya kanisa lako wawe wana wa Warekabu mtakatifu wa Israeli, watu wanaotii maagizo, watu wanaotii sheria, hata ingelionekana kuwa ngumu, hata ingelionekana kuwa ni uzito, lakini ni sababu Baba halituagiza, ni sababu Baba halisema. Lisaidie kanisa lako Mungu, lisaidie watu wako Bwana. Ninaliombea kanisa la Bonde la Baraka liwe watu ambao wanaweza kutii maagizo na kushika maagizo yako Bwana. Naombea kila yeyote Mungu mkubwa ambaye anaweza kulisikia ama kulisikiliza hili neno, awe kama vile wana wa Warekabu mtakatifu wa Israeli ambao walikataa kutoka katika maagizo Na sheria ya baba yao. Ninalibariki jina lako Mungu mtakatifu, kwa kuwa Bwana wa neema utaenda patia watu wako uwezekefu, Mungu mtakatifu, ambao wanaweza kuliweza kulitii na kulishika neno lako. Neema yako ni kubwa na fadhili zako ni za ajabu. Ulibariki hili neno Mungu, na ubariki kwa kila yeyote ambaye atakayelisikia. Ni kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi ninaomba na mimi naamini hivyo, amena.
Amina.
Tunaendelea kesho, watu wa Mungu, nami na hiyo itakuwa ni baraka. Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu, amena.
Amina.
Haleluya.